Tunamshukuru sana Baba wa Taifa kwa historia alipotujengea ule umoja wa kitaifa. Aliweka misingi ambayo kila mtu anauliza, hivi aliwekaje hii misingi? Mbona baba wa taifa wako kila nchi, lakini wa Tanzania kuliwekwa kitu gani? Lakini kikubwa kimojawapo ni ile kuwa tuongee lugha moja, tukaanza kuharibu tofauti zetu, kwa bwana mimi nikikutana na huyu tunaongea Kihehe tu, kwa kuna mwingine haelewi tunachoongea. Kwa hiyo sisi tunaongea lugha moja. Lakini alipotuchanganya changanya, nilikuwa namuuliza mtu mmoja, alikuwa ananiambia historia. Akasema wakati wanagawa mikoa hii, baba wa taifa alikuwa anasema kabila moja lisikae mkoa mzima peke yake. Okay, nikamwambia mbona kama hawa Warangi wangu hawa na watu wa Chemba na Kondoa wanafanana fanana na watu wa Singida. Kwa hiyo ukiangalia ni kama vile wale watakiwa wabaki na wenzao wako Singida. Anasema hiyo ilikuwa inajulikana, lakini akasema tukiwaacha peke yao hawa wataanza kuongea lugha moja, we mkuu ni mkoa ni wa Warangi sijui au watu gani wanaongea lugha wanafanana kuanzia sura na lugha wanayoongea. Kwa hiyo mega hawa hebu waunganishe na hawa Wagogo huku na huko hawa Morogoro, mega hapa waunganishe hapa Kongwa na hawa. Kwa hiyo kukawa na ule mwingiliano ambao ukatufanya sasa tusianze kuona tofauti zetu za makabila. Sasa make mna mwingiliano wa watu watano afu kila mtu anaongea lugha yake afu mnaambia nyewe wote watu wana Dodoma. Sasa ukiangalia, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilifanyika kwa kweli vituwekea misingi imara. Lakini tunachoshukuru pia kwenye nchi yetu, misingi imara ile haikubaki vile. Viongozi waliokuwa wanaendelea waliendelea kuilinda misingi ile. Sababu ingeweza kuwa imara, lakini akaja mwingine akaja na upepo mkali akavunja pamoja na msingi imara. Lakini bado viongozi wetu, haijalishi uzuri wao, mapungufu yao, lakini tunapoongea umoja wa kitaifa, wote kila mtu alikuwa anasimama kusema hii ni Tanzania, tunataka tuende kwa umoja wa kitaifa. Kwa hiyo jambo hili ndugu zangu, unaweza ukafikiri sisi tuna neema sana, limekuja tu lenyewe, limekuja kwa sababu ya nia thabiti ya wale wanaotuongoza. Kwa wao wametamani. Nakumbuka mwaka fulani kulitokea vurugu vurugu hivi, tukataka kupishana shana fulani, sijui ilikuwa kuchinja mara nini, kukawa na vitu havieleweki hata sijui vimetokea wapi. Kiongozi akasema natamani nchi hii isimeguke mikononi mwangu. Kwa hiyo akawa anapambana kwa katika hali yoyote lazima sisi ni wamoja. Ule umoja aliowacha Watanzania uendelee kuwa vile vile. Lakini mwingine angeyumba tu akasema shauri yao bwana, na mimi niwe na upande wangu, huenda tusingekuwa hivi tulivyo. Ndio maana nasema kwenye umoja wa kitaifa tuwapongeze sana viongozi wetu, kila mmoja. Lakini inapotokea sasa nyakati kama hizi za uchaguzi ambazo maeneo mengi tumeona duniani ni nyakati ambazo zimeleta mvurugiko, mtengamano wa watu nini, lazima na sisi tuwe makini. Tukajisahau tukasema sisi watu ni wamoja, haiwezi kuwa automatic. Lazima umoja huo tuendelee kuimarisha, huo mshikamano wa kitaifa tuendelee kuusimamia, tuendelee kuulinda. Hauji wenyewe. Ndio maana ikifika nyakati za chaguzi tunaanza kukumbushana tena upya. Hata kama mwaka 2020 alisemwa, tutarudia tena ili kuonyesha umuhimu wa hiki ambacho dunia sasa hivi wanatutamani wa Tanzania.